Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zahoro Mohamed Haji, mbunge wa Mwera kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kwa kuelimisha wananchi kuhusu madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi ili waweze kujilinda na maafa yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Baadhi ya hatua hizo ni pamoja na kutoa elimu kupitia njia mbalimbali, hasa vyombo vya habari na mikutano ya jamii. Elimu inayotolewa na kulenga kukuza uelewa kwa makundi mbalimbali katika jamii, hasa makundi ya wakulima, wafugaji na wavuvi kuhusu mbinu bora za kilimo, ufugaji na uvuvi endelevu zinazoweza kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kujilinda na maafa yanayoweza kutokea kwa jamii. Asante.
Mheshimiwa Zahoro.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba niulize masuala mawili ya nyongeza. La kwanza, je, pamoja na kwamba serikali imeendelea kutoa taaluma au elimu kwa wananchi mbalimbali kwa vyombo mbalimbali, je, serikali imefanya tathmini kujua ni kiasi gani elimu hiyo inawafikia na inawasaidia wananchi? Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa sababu jimbo la Mwera ni jimbo la vijijini na athari kubwa zinatokea kwenye mambo haya ya mazingira ambayo Mheshimiwa Waziri anasema wanatoa elimu, je, ni lini sasa Mheshimiwa Waziri physically pamoja na wataalamu wake wanaweza kwenda sasa kusaidia kutoa elimu wao wenyewe? Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la kakangu Zahoro kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Spika, naomba tuweke rekodi sawa. Kakangu Zahoro ni mzoefu sana, wakati akimsaidia makamu wa rais wakati ule alifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo naomba nimpe maua yake kwa kazi kubwa aliyofanya katika upande wa muungano na upande wa mazingira. Mheshimiwa Spika, katika upande wa tathmini, hivi karibuni tutatoa taarifa yetu ya mazingira ambayo naamini katika ninapofika mwezi Juni tutakuja tumepata taarifa ambayo iko very comprehensive. Na imani kwamba maeneo hayo yote baada ya taarifa hii